Saido atoa masharti mazito kutua Ken Gold. Wakati mabosi wa Ken Gold wakipiga hesabu za kumsainisha aliyekuwa kiungo wa Yanga na Simba na wakati fulani Geita Gold, Mrundi Saido Ntibazonkiza, nyota huyo ameweka masharti mapya kwa viongozi wa timu hiyo ya jijini Mbeya ili akamilishe mkataba wake wa miezi 6. Taarifa kutoka ndani ya timu hiyo zinaeleza kuwa Saido anahitaji pesa za usajili shilingi milioni 50 na mshahara wa milioni 12 kwa mwezi, ingawa viongozi bado hawajafikia makubaliano rasmi juu ya kiasi hicho cha fedha ambacho anakihitaji nyota huyo. Kwenye pesa ya usajili sio ishu sana, ingawa mshahara ndio changamoto kwa sababu viongozi wanataka wampe shilingi milioni 4 kwa mwezi, na hii ni kutokana na kutocheza kwa muda mrefu. Bado anaendelea na mazungumzo juu ya suala hilo, kilisema chanzo hicho ambacho kinamhusu Saido na dili lake la kujiunga na Ken Gold. Chanzo hicho ambacho kiliomba kuhifadhiwa jina lake kilisema kwamba viongozi wanaamini uwezo wa mchezaji huyo kwa kushirikiana na nyota wengine kikosini hapo utaleta chachu ya kukinusuru kikosi hicho na janga la kutoshuka daraja, hivyo wanapambana kuinasa saini yake ili aweze kwenda kuongeza nguvu katika kikosi cha Ken Gold. Sasa maoni ya wadau kuhusiana na sakata hili la Saido kutoka pesa ndefu zaidi kwenda kuitumikia Ken Gold wanasema nini? Huyu hapa anasema huyo babu ana kismati, wamchukue tu, akiamini kwamba akimchukua Saido wanaweza wasishuke daraja. Huyu mwingine anasema mtu una miaka 45 umepata timu ya kukupa pensheni za kujiendesha na maisha yako, bado unatoa masharti makubwa. Huyu mwingine anasema milioni 4 ni nyingi, tena wanampendelea Saido kwenye hela umwambii kitu. Huyu mdau mwingine anasema kuna wachezaji wazuri tu huko Kongo, hapo angepata kwa milioni 3 3 kwa mwezi, badala ya huyo babu kumpa milioni 12 au milioni 4, ni pesa nyingi sana. Nini maoni yako kwa hiki ambacho kinaendelea? Saido kutoa masharti mazito ili kuweza kutua Ken Gold? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote na hivi ndio mimi husema.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.